Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Tunamsifu Mwenyezi Mungu, tunamtakasa na kumtukuza kama inavyostahiki. Pia tunaomba baraka na amani ziwaendee waja wake wema wote aliowachagua, nao ni mitume wake na manabii wake, na kwa baba yetu Adam na Ibrahim na Musa na Isa mwana wa Maryam au Yesu mwana wa Maryam, na kwa mwisho wao kabisa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu, tukikusalimuni kwa salamu ya amani, salamu inayotoka kwake yeye Ar-Rahman, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tushukuru kwa afya hii aliyotujalia Mwenyezi Mungu. Kwa wewe ambao unatizama video kama hii, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya aliyokujalia. Na kwa ujumla, lengo ni kufanya tu hii clip kuwa ni fupi na maudhui kubwa ikiwa ni kubainisha upotovu wa huyu mtu anayejiita Nabii Eliya au Elias, na amekuwa akitumia mwanya huu kuwapoteza watu wengi, na laiti kama haya mambo yatanyamaziwa yakawa yamefungiwa mdomo, huyu mtu atatumia mwanya huu na baadaye atachota kundi katika watu wengi sana. Na tunafahamu watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kama anavyosema kwenye maandiko mengi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Atapoteza watu wengi, kwa kuwa leo hii watu wengi hawajalipa swala la kipaumbele, swala la elimu, elimu ya kiroho, elimu ya dini, ya kuweza kuwafungua watu maarifa yao na kutambua ukweli na uongo au upotovu, ukaweza ukatofautisha haki na batili, haki na batili ukazitofautisha. Kwa hiyo wapo watu wengi katika zama hizi wanadai, watadai, wanaendelea kudai kwamba wao ni mitume, wao ni manabii, lakini tulipewa katika maandiko kwamba watakuja manabii feki, manabii wa uongo. Leo huwa kiutaratibu tukianza na Qur'ani. Qur'ani ndio msingi wa kila jambo, wa kuelezea kila jambo, tibiana likulli shay'in. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema hii kitabu hiki tibiana likulli shay, kinadadavua kila jambo, yani kinaelezea kila jambo. Kwa hiyo bila shaka katika Qur'ani iko wazi kwamba hakuna unabii baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna kuendelea kwa unabii. Leo lakini tuanze na hadithi ya Abu Huraira katika Sahih Muslim, anasema akimnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taqumu as-sa'atu hatta yub'atha dajjaluna kadhabun, haitasimama saa ya kiyama mpaka watanyanyuliwa au watatumwa madajali karibu 30, yani qaribun min 30, dajjaluna kadhabuna. Dajali huyu ad-dajjal anaitwa kwa jina hili Dajjal, yani almasihu dajjal. Alipewa sifa kwamba almasihu dajjal, masihi wa uongo, ni mpotoshaji huyu. Kwa maana yupo masihi wa ukweli ambaye ni mmoja tu, naye ni Masihi Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo huyu Dajjal ni masihi wa uongo. Tena Mtume akasema kadhabun, akitumia sighatu mubalagha kumaanisha ya kwamba yani ni muongo mno, au kadhabun ni waongo mno, ni waongo kweli kweli hawa madajali wadogo wadogo. Yupo yule mkubwa wao kabisa ambaye ndo Dajjal, almasihu Dajjal, masihi wa uongo, lakini hawa wengine wadogo wadogo, dajjalun kadhabun, madajali waongo mno. Karibun qaribun min 30, karibu wako 30. Kulluhum yaz'umu annahum rasulullah, kila mmoja katika hawa anatadai kwamba yeye ni mtume wa Allah. Watadai utume, watadai unabii.
Hawa madajali wadogo wadogo. Kwa hiyo hii ndiyo nukta kubwa ambayo tunaondoka nayo kwamba ikiwemo katika nchi yetu, nchi hii ya Tanzania, yupo mtu ambaye tunafahamu na amekuwa akitumia mwanya huu mara kwa mara akiendelea zaidi, bado hajaacha ili swala kwamba yeye ni Nabii Eliya, amekuja kutimiliza bishara au roho ya Nabii Eliya imerudi imeingia katika mwili wake. Kwa hiyo yeye amekuja kuandaa ujio wa Masihi Isa na kuwatahadharisha umma, yani ulimwengu, kuhusiana na fitna za Masihu Dajjali au Masihi wa uongo. Na ndugu zetu wanamtambua kwamba Antichrist katika Kiingereza au mpinga Kristo. Sasa huyu mtu pia usimfate mtu bila kujua masdar yake, asili yake, ametokea wapi. Na ukienda kumfuatilia hata kwenye YouTube utaona alivyoanza. Alianza katika staili ya misikitini, alikuwa ustazi, anajiita shekhe, atajiita ustazi, lakini alianza katika njia ya kufikisha dawa misikitini, dawa ya akhiru zamani, ambayo ni ilmu akhiri zamani, elimu ya zama za mwisho. Hii elimu yupo aliyeasisi elimu hii ambaye ni Sheikh Imran Hosein, mwanachuoni huyu wa kimataifa katika nchi ya Trinidad na Tobago. Huyu ndio muasisi wa elimu ya zama za mwisho. Kwa hiyo alipoanza huyu Hamza Isa ambaye anajiita Nabii Eliya, alianza kwa staili ya kufikisha elimu hii ya zama za mwisho, zama tulizopo, akichukua mafundisho kutoka kwa Sheikh Imran, na mafundisho yale yalikuwa sahihi kabisa, kwa kuwa Sheikh Imran ni mwanachuoni anayetambulika na anafundisha kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi. Lakini huyu akawa anachukua ile message kwa kuwa ni mhadhiri wa Kiingereza Sheikh Imran, akichukua ile message akiileta kwa Kiswahili kwa watu, kufahamisha watu ulimwengu kuhusiana na Yajuj na Majuj, viumbe hawa, Dajjal, alama za saa. Kwa hiyo ikawa ni kama elimu mpya inawazindua watu. Lakini baadaye kadri siku zinaenda, huyu mtu anabadilika hatua baada ya hatua. Leo hii sijui ikawa ni mwinjilisti, sijui ikawa ni katika kundi gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anabadilika badilika. Ukimwangalia mtazamo wa zamani na wa sasa hivi yuko tofauti. Kwa hiyo hoja yetu ya msingi ni kwamba hawa ni katika manabii feki, na mara nyingi siku zote yeye husema kwamba nilisema hivi, niliwaambieni hivi, lakini ni kwa sababu anawadanganya watu. Hakusema lolote. Yale yote alikuwa anachukua kwa Sheikh Imrani kuhusiana na vita ya tatu ya dunia, vita ya nyuklia, kuhusiana na kusimamishwa kwa ibada ya haji, itafika kipindi haji itasimama ibada hii, kuhusiana na kufunguliwa kwa Yajuju na Majuju, hakuna lolote alilolileta na Hamza Isa au anayejiita Nabii Eliya, hakuna jipya lolote. Alikuwa akichukua kwa Sheikh Imran mafundisho ambayo yalikuwa sahihi kwa mujibu wa Qur'ani mwanzo alivyoanza, lakini kadri siku zinaenda akawa anabadilika, akaja akaingiza sasa upotovu wake ndani. Kwa alichukua haki akaja akaingiza batili ndani yake, akawa sasa amechanganya haki na batili, na Mwenyezi Mungu anatukataza hili katika Qur'ani, wala talbisul haqqa bil batil. Kama hii itakuwa ni aya ya kwanza na nukuu, na nilisahau kusema baada billahi minash shaitani, au kama nilinukuu aya tayari, kwa hiyo ilitosha kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anatukumbusha, anatuonya, anawaambia, ilikuwa message inaenda kwa Banu Israili, wana Israeli, wala talbisul haqqa bil batil, na wala msichanganye haki na batil. Wataktumul haqq, na mkawa mnaificha haki, wa antum taalamun, ili hali mnajua. Kwa hiyo katika kuchanganya haki na batili ndilo analolifanya huyu. Anafahamu, sijui ni makusudi kwamba hakuna unabii baada ya Muhammad, iko wazi katika Qur'an. Ili sio swala la kuhitaji ta'wil, ni swala ambalo ni muhkam, ni swala ambalo liko wazi, halihitaji mafumbo ya aina yoyote, linafahamika, liko wazi. Sasa katika moja ya mafundisho aliyokuwa akiyachukua, aliyokuwa akiyasema kwamba itafika kipindi baada ya haji itasimama, Na mimi nilikuwaga nikiwaambieni kuwa ibada ya haji itakuja kusimamishwa. Lakini kama utafanya nukuu, utafanya rejea katika kitabu alichoandika Sheikh Imran, ni second edition, The Caliphate, yani khilafa, utawala ule wa Kiislamu, the Hijaz, yani ardhi ya Maka na Madina inaitwa ardhi ya Hijaz, ardhi ya Hijaz, na the Saudi Wahhabi Nation State, utawala wa Saudi Arabia na Uwahabi katika muunganiko wake. Kwa hiyo katika kitabu hiki The Caliphate, the Hijaz and the Saudi Wahhabi Nation State, aliandika katika ukurasa 48, from destruction of Khilafa to the destruction of Hajj, kutoka kuvunjika au kuvunjwa kwa khilafa, utawala wa Kiislamu duniani, mpaka kuvunjwa au kuvunjika kwa haji, ibada ya haji. Kwa kitabu hichi kimeandikwa miaka mingi sana. Huyu amechukua chukua dondoo kule, afu akaja akasema nilisema, kumbe hakusema lolote. Lakini utaona katika mafundisho Sheikh Imran alivyokuwa akipita, na alitoa angalizo na alisema kabisa kwamba itakuja kutumika virus, virusi vitatumika kama njia ya kusimamisha ibada hii kongwe ya haji, na litatolewa agizo na WHO kwamba kusimamisha ibada hii ya haji kwa kuwa ni hali ya hatari, maradhi yanasambaa. Kwa hiyo agizo hilo linapitishwa, aliyasema wazi. Sasa huyu hakuna jipya alokuja kulileta, alikuwa anadokoa tu afu anakuja analeta huko, kwa sababu watu hawajui. Watu wanaona ah, kumbe mbona huyu analeta vitu vipya, havizungumzi, hatusikii mashehe wakizungumza, havizungumzi. Anasema ah, huyu mbona analeta vitu vipya, kumbe hakuna lolote. Baadaye anakuja aje kuingiza upotovu wake katika mafundisho yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo alizungumza Sheikh Imran miaka ya 2000 mwanzoni huko kabisa, siku nyingi, hata corona ifikiriki kama itakuja, kwamba itakuja kutumika virus na itakuwa ni chanzo ndo au gia au njia ya kusimamisha ibada ya haji. Na alinukuu hadithi akati anatoa dalili hii, Sheikh Imran alinukuu hadithi ambaye hadithi hii ni ya Abu Sa'id al-Khudri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sahihu al-Bukhari, kitabu al-Hajj, la yahujjanna al-bait. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, watu wataendelea kufanya hija katika nyumba hii, yani hii al-Kaaba, wala yu'tamaran, na watu wataendelea kufanya umra katika nyumba hii al-Kaaba, baada khuruji Yajuj wa Majuj, hata baada ya kuachiwa Yajuj na Majuj. Hawa viumbe wanaitwa Yajuj na Majuj, na Mwenyezi Mungu akituwafikisha uhai, akitujalia uzima, ipo siku tutakuja kuona viumbe hawa ni wakina nani. Ni viumbe waovu kweli kweli, wametambulika katika Qur'ani kama mufsiduna fil ardh, inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardh, hakika Yajuj na Majuj wanaeneza ufisadi katika ardhi. Na kuna fikra zinaingia kwamba viumbe ni kama mazombi, yanakula kila kitu. Ukiingia kwenye gari anakula, yani wewe anakula gari na wewe umo ndani ya gari, anakula gari kama sandwich, wanakula majumba, wanakunywa maji hadi bahari inakauka. Kwa hiyo ni viumbe, unashangaa ulimwengu huo utakuwa ni ulimwengu wa aina gani? Hawa viumbe wako wapi? Kwa hiyo ni fikra ambazo zinaingizwa, fikra potovu wakati mwingine za kupoteza uhalisia wa mambo. Hakika Yajuj na Majuj wanaeneza ufisadi katika ardhi. Yajuj ni binadamu, ni wazi kabisa kupitia Qur'ani, Yajuj ni binadamu, kupitia hadithi ya Mtume Yajuj ni binadamu, tutakuja kuyaona siku nyingine. Sasa hawa Mtume anasema hija na umra itaendelea hata baada ya kuachiwa Yajuj na Majuj. Lakini hadithi hii anamalizia Shu'ba, hadithi hiyo hiyo akasema, la taqumu saatu hatta la yuhajja albait, haitasimama saa ya kiyama itasimama mpaka hija itakapoachwa katika nyumba hii. Itakuwa tena hakuna ibada ya hija, itakuwa tena hakuna kwenda kuhiji. Kwa hiyo ndiyo sababu hiyo, unaona kumbe sasa virus ndiyo sababu ya kusimamisha haji. Na kwa nini haji inataka kusimamishwa? Lakini tunashuhudia virus kama hizi, virus kama hawa. Yalitokea mashindano ya Copa America, Yalitokea mashindano ya Euro, yalitokea mashindano, michuano tofauti tofauti, lakini hatukuona, samani kwa mwingiliano na simu, hatukuona tukishuhudia kusimamishwa kwa shughuli za kimaendeleo au shughuli za burudani na michezo iliendelea kama kawaida, lakini tulishuhudia katika masuala ya kiibada tu ndio inasimamishwa. Lazima ujue kwa nini hija inasimamishwa na ni nani unataka kuisimamisha, na ndio maana kuna uhusiano na Yajuj na Majuj. Sasa huyu Elias anayejiita Elias, kwa sababu sio kweli, alikuwa akichukua afu anakuja kuyaleta, anasema nilisema, hakuna jipya lolote alilolisema. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa leo tunaweza tukazungumza tu kwa kifupi, tusifanye somo likawa refu, na insha Allah tutaendelea zaidi, lakini kabla ya hapa tunaweza tukachukua katika ainisho nyingine, unaweza ukamwona, mjaribu kufanya screen sharing, kushare kitu kimoja katika, utaona ukienda katika ukurasa wake wa YouTube utamwona huyu hapa ambaye ni Nabii Eliya, Nabii Eliya wa uongo. Na moja katika jambo lilifanya ni la uovu kabisa kumsingizia Sheikh Imran, na ni lazima tulizungumze kwa kuwa tunajua thamani yake. Amemzulia uongo Sheikh Imran Hosein kwamba hii hapa video unaiona hii hapa, hichi kidole hapa kinaonesha katika video ya Sheikh Imran, Sheikh Imran akifundisha kufa na, ukifungua itasoma, inaendelea kusoma kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ndani ya Qur'an. Haya ni mafundisho ya uongo anayoyaleta huyu Nabii Elias, na huu ni uongo anaozua, kwa kuwa Sheikh Imran hakuwahi kusema kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Anamzulia uongo, na kwa anayefahamu Kiingereza akisikiliza atafahamu mwenyewe, atahukumu. Lakini huyu analeta sasa uongo wa kuwapotosha watu, na siku tutakuja kulizungumzia. Je, alichokizungumza Sheikh Imran ni nini? Ni nini kilitokea pale msalabani? Ni nani aliyekuwa pale msalabani? Hili ni somo pana, lakini cha muhimu kwamba huyu analeta uongo na Sheikh Imran hakusema vile. Sasa ni kwa kifupi haya tu, na yapo mengine mengi, tutaendelea kidogo kidogo. Nimalizie na nukuu katika aya baada ya kutoka katika hadith, katika aya katika Qur'ani Suratu Maryam, kwamba Nabii Isa, Yesu mwana wa Maryam, wakati yuko mdogo na mama yake, kwa kuwa tayari alikuwa ameshaambiwa kwamba mtu yeyote akimuuliza jambo lolote amwambie kwamba leo hii nimetia nadhiri ya saum, na kuna tofauti kama kati ya saum na siyam. Na ni shukrani kubwa pia katika safari yangu ya lugha, na nikiendelea, mwalimu wangu wa lugha naye ana mchango mkubwa sana na katika kusaidia mtu kuweza kuitafsiri Qur'ani kwa usahihi, lazima pia uwe na adati za lugha. Huna lugha, utawezaje kuitafsiri Qur'ani kwa usahihi wake? Na ni wazi kwamba kabisa hata huyu atumii lugha kama ndo njia ya kutafsiri Qur'ani. Sawa, lugha inahitajika katika Qur'ani, ndio msingi. Na Nabii Isa na mama yake Nabii Isa Maryam, akati ni mdogo, anasema inni nadhautu lirrahmani sauma, anasema kwamba ametia nadhiri kwa mwingi wa rehma saum. Na kuna tofauti kati ya saum na siyam. Saum ni ile hali ya mtu kufunga kajizuia na jambo fulani, lakini kabla hapo aliambiwa fakuli washrabi waqarri aina, kula na kunywa. Lakini mtu akikwambia na mtu yote akikuuliza, mwambie leo hii nimetia nadhiri ya saum au nimefunga, sitazungumza na mtu yoyote. Huyu ni Maryam. Lakini kabla hapo aliambiwa kula na kunywa. Ila siyam ni tofauti. Siyam Ni ile hali ya mtu kujizuia na kula na kunywa kama Ramadhani, hakuna kula, hakuna kunywa, na zaidi kabisa hakuna kumuingilia mkeo ndani ya mchana wa Ramadhani. Hiyo ndo siyamu. Lakini kwa Maryam ilikuwa ni saumu, alikuwa tu anaendelea kula na kunywa kama kawaida, lakini ilikuwa ametia nadhiri ya kutokuzungumza. Kwa nini alitia nadhiri? Aliambiwa atie nadhiri ya kutokuzungumza kwa sababu ni muujiza ulitaka kupita pale. Mwenyezi Mungu alitaka apitishe muujiza wake kumsemeza mtoto kwa niaba yake na kumlinda kwamba huyu hakufanya ule uchafu ambao nyinyi mnataka mumzulie. Fa asharat ilayhi, akamwashiria yule mtoto. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, wanasema hii Maryam, vipi wewe, tutamsemezaje mtoto wa mchanga ambaye bado anabebwa kabisa kwenye kikapu, kwenye mikono? Mtoto yule akazungumza, qala inni abdullah, akasema mimi ni mja wa Allah. Atani alkitab, amenipa kitabu. Wajaalani nabiyya, na amenijalia kuwa ni nabii. Huyu ni Yesu anazungumza akiwa ni mdogo. Mimi ni mja wa Allah, amenipa kitabu na amenijalia kuwa ni nabii. Wajaalani mubarakan aina ma kunt, na amenijalia kuwa ni baraka popote ni wapo. Wa awsani bisalati wazaka, na amenihusia juu ya kusimamisha sala na kutoa zaka. Ma dumtu hayya, muda wa kuwa nipo hai, muda wa kuwa nadumu katika uhai, muda wa kuwa niko hai. Haya mambo yote yako kwake. Ni mja wa Allah, amepewa kitabu, ni nabii, ni baraka popote hawapo. Amehusiwa kusimamisha swala na kutoa zaka muda wa kuwa yupo hai. Kwa hiyo haya mambo yote yapo kwake yeye muda wa kuwa yupo hai. Na katika mafundisho tukiamini kwamba bado yupo hai na atarudi, na ndio maana anarudi kuja kutimiliza bishara. Kwa hiyo kama anarudi na muda wa kuwa nipo hai, bado uhai ule ni kigezo kwamba yeye bado ni nabii. Ma dumtu hayya wajaalani nabiyya, amenijalia kuwa ni nabii. Kwa hiyo Nabii Isa anarudi kama nabii, sio kama mfuasi wa Nabii Muhammad, anarudi kama nabii. Na kwa kuwa ukishajua kwamba anarudi kama nabii, na ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, laisa baini wa bainahu nabiyyu, hakuna baina yangu mimi, kati yangu mimi na kati yake yeye Isa nabiyun, hakuna nabii yeyote. Bimaana nabii aliyebakia ni mmoja tu ambaye ni Isa alayhi salam. Isa mwana wa Maryam anarudi kama nabii, kwa kuwa alikuja kama nabii kabla ya Nabii Muhammad na akaondoka. Baada ya kuondoka akaja Nabii Muhammad. Kwa hiyo anaporudi huyu Nabii Isa baada ya Nabii Muhammad, haji kama nabii mpya, bali anakuja kwa sababu alikuwa ni nabii kabla hata Muhammad. Ndio maana anasema laisa baini wa bainahu nabiyun, hakuna baina yangu mimi na baina yake yeye Isa mwana wa Maryam nabiyun, nabii yoyote. Kwa hiyo hawa wote waliopo katikati wanaojiita manabii huwa ni manabii feki. Na ni kwa haya tu nikushukuruni. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpaka tutakapokutana tena siku nyingine tukaona somo jingine litakalo kuwepo insha Allah.